Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, karibu sana katika Sheikh Muharram TV. Leo nataka kuzungumza jambo moja ambalo limekuwa likiulizwa sana. Watu wengi wamenipigia simu wakiwa wanauliza maswali mbalimbali, lakini pamoja na swali hili kwamba je, itikafu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani tu peke yake? Swali hili nitalijibu, lakini pia nitatoa maangalizo kadhaa wa kadhaa yanayohusiana na itikafu. Ndugu zangu katika imani, itikafu sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu peke yake. Itikafu Muislamu anaruhusiwa kuifanya wakati wowote, siku yoyote, taimu yoyote. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inasisitizwa zaidi, kwa sababu kama tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msimu bora wa kiibada. Katika misimu ambayo Muislamu inampitia ya ubora katika ibada, basi msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msimu bora sana, hasa siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ametupa mfano mzuri kabisa kwamba hata kama huku mwanzo mwanzo wa Ramadhani ilikuwa pengine labda atashindwa kwa mambo kadhaa wa kadhaa kukaa itikafu, lakini 10 la mwisho lote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu na akiamsha wake zake na jamaa na watu wake wa nyumbani. Kwa hiyo Ramadhani kuna msisitizo tu wa ibada hiyo ya itikafu kwa sababu ya ubora wa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada, lakini wala sio tu kwamba ndio mwezi wa itikafu, nje ya Ramadhani hakuna itikafu. Hapana, bali tunaweza tukakaa itikafu hata mfungo mosi, hata mfungo pili, kwa sababu ibada ya itikafu ni ibada ya kukaa msikitini. Kule kukaa tu, ibada gani utafanya kwenye itikafu? Ibada yote unataka kufanya utafanya. Ukitaka kusoma Qur'an utasoma, ukitaka kuswali utaswali, lakini kile kitendo cha kukaa msikitini ile ndio ibada inayoitwa itikafu. Kwa hiyo unatia nia ya kukaa msikitini na hiyo ndio tayari utakuwa kwenye itikafu. Na kama wanawachuoni wetu wanavyotuambia kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba itikafu inaweza ikakaliwa muda wowote, yani kipindi ule urefu wa ukaaji wa msikitini hauna kipimo maalum. Unaweza ukakaa itikafu dakika 5, unaweza ukakaa itikafu masaa 2, unaweza ukakaa itikafu masaa 6, lakini bora ya kipindi kwa, yani wasema kwa uchache isipungue masaa 24. Kwa maana kwamba Muislamu ukae masaa 24 itikafu, hiyo ni bora, yani huo ndio muda mchache wa ubora wa itikafu. Lakini ukikaa masaa 2 itikafu utapata fungu lako, ukikaa masaa 3 utapata. Mpaka kuna baadhi ya wanaochuoni wanawahimiza Waislamu kwamba mtu ukiingia msikitini kwa ajili ya swala, tia nia ya itikafu, ili kipindi chote utakachobaki msikitini kwa ajili ya swala iwe uko ndani ya itikafu vile vile. Haya ndiyo majibu ya swali la ndugu yetu hili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.